Mwambeni kocha interview.
Timu ya wananchi wa Dar es Salaam Africans tayari nao wamewasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa kwa ajili ya kuzungumza naye kidogo.
Coach, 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 coach.
Coach, how are you, coach?
What do you want? Money?
Welcome again Tanzania, coach. Congratulations, coach, for the win. Congratulations, coach, for the win. Welcome again, Tanzania. Can you tell us just a little bit how was the game?
Thank you very much. We're happy. I think you saw the game. Maybe more quiet than myself, but I'm very happy with the performance with the team. I think we control the game completely. We created chances. Unlucky, maybe we deserve to score 2 goals more or to be more quiet in the second leg, but it's okay. I think it was very, very positive, the trip. I'm very happy, and special mention for the fans who make us to feel at home, and they was very happy. Okay?
Yes,
So coach, what's your message to our Young Africans fans?
Say thank you very much. I think you hear what I say. Very, very happy, very satisfied when they make us feel at home, really. And hopefully Wednesday they'll be full Chamazi, and the second leg as well. We need to be all together because it's so important, the support for the fans.
Coach, toward the next games, as we know, the next game is against Namungo, NBC Premier League.
Yeah, but yeah, please, we're talking about last game, finish.
Yes.
What do you want?
Thank you, coach.
We're talking about
9. Mimi na wao tutaanza kupitia ripoti ya tour ambao waliifanya siku ya jana. Lengo ni kuona kuna vizazi vingi vya Young Africans vimetengenezwa Kigali.
Na mlisema baada ya hapa, mliwashukuru washabiki ambao walienda kule, na baada ya hapo mmesema kuna mission maalum pale Azam Complex Chamazi.
Yes. Kesho tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mengi kuhusu mchezo huo tutakwenda kuyazungumza kesho, ila kwa sasa wajue kabisa kwamba liko jambo kubwa tutalifanya kwenye mchezo wa Namungo siku ya Jumatano pale Azam Complex.
Ally Kamwe, wale jamaa waliwakamia kweli kweli ndani ya dakika 90, walipiga mabuti, mambo yalikuwa mengi, nguvu nyingi. Baada ya mechi wachezaji walikwambia nini?
Ni vitu vya kawaida kwenye football. Ukishakuwa unacheza klabu kubwa kama Yanga, hauwezi ukazungumza mambo ya kukamiwa na timu ndogo. Huwezi ukazungumza mambo ya kukamiwa kwenye pitch. Ni vitu vya kawaida. Competition ipo sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tunajivunia wachezaji wetu, tunajivunia uwezo ambao wako nao na namna ambavyo wanaweza kusurvive kwenye nyakati ngumu, kuipa matokeo mazuri klabu yetu.
Licha ya Ally Kamwe kuwa wewe ni afisa habari, lakini michezo ni mdau mzuri. Wapo mashabiki ambao wanaamini kwamba hii mechi imemalizika na wale Al Merrikh hapa wanakuja kumaliza. Kwa upande wako wewe unaamini itakuwa ni mechi ya kuja kumaliza tu?
No, haiwezi kuwa mechi imemalizia kwa sababu kanuni inasema mechi ni mbili, home and away. Mechi iliyoisha ya kwanza ni mechi ya away, na kwenye mchezo wa mpira wa miguu iko mifano zaidi ya 1000 hapa nitaka nikutolee watu ambao walifanya comeback ya goli mbili wakiwa ugenini na wakaweza kuqualify. Kwa sisi kama Yanga tunaamini mchezo ule hujamalizika, na ndio ujumbe wa kwanza ambao kocha Gamondi alizungumza na wachezaji kwamba shughuli ya hapa Kigali imemalizika, bado kuna shughuli nyingine kubwa ya kufuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa ili
Twende.
ongea.
Okay, Ali, kama mmojawapo ambao mlihamasisha kwamba tuungane taifa kuisapoti Singida Big Star, leo imepata ushindi kama wewe msemaji, lakini pia
Ngapi ngapi Singida bwana?
1-0.
Umeshinda 1-0.
Mshambuliaji
ya na mpira
Singida.
mpya Rupia.
mwingi pia,
Ameshinda 1-0 Singida.
Na sio 1-0, mshambuliaji mpya ambaye ametambulishwa juzi ndo ameshinda.
Kitabu chako kile
Ameshinda 1-0.
1-0.
Matokeo ya kitabu hapo.
ulikabidhi, lakini
mpira mwingi lakini umepigwa.
Niliwagea mbinu tatu kwa kujua kabisa baada ya hapa watakwenda Misri. Walitakiwa wapate goli tatu. Wamepata goli moja, ni muda wa kuongeza dua sasa. Ushaona timu inakwenda kwenye mechi na kwambia Tanzania dua ziwe nyingi, maana yake hawakufanyia kazi mipango tuliyowapa. Tupongeze bwana Singida Big Stars, unajua ni timu mpya pia kwenye hii michuano. Games kuiangalia, of course nilikuwa kwenye safari, nilikuwa najua mechi itakuwa ngumu, lakini kitendo cha kushinda tu nyumbani maana yake wameweka alama yao. Wameweka alama yao kwamba wakiwa kwenye ardhi ya Tanzania Wao sio wanyonge. Kama nanithibitishia mechi ilikuwa nzuri, waliupiga mwingi, maana yake iko chance pia kwenda kujiuliza wakienda ugenini. Tuliwapa plan kwenye mechi ya nyumbani na naamini Singida hawana kiburi, wametumia. Basi bila shaka yoyote nitakwenda kuzungumza na Gamondi, tutawagea hizi plan tulizomkanda nazo El Merreikh, waende nazo Misri, zitawasaidia kama watafata kile ambacho kimeandikwa pale.
Sawa sawa. Tumemwona Ayubu pale kwenye peji yako, sema Ayubu huyu anachojua kudaka ni panzi tu.
Ni panzi tu, yes.
Ayubu yupi huyo?
Ayubu niliyempost anachojua kudaka kwenye maisha yake. Watu wapunguze uchambuzi. Kitu pokee Ayubu anajua kudaka ni panzi tu. Wamrudishe kwenye kazi yake ya msingi. Watamtetea sana, watachambua sana, lakini football ni game ya wazi. Akitokea mtu akakaa mbande, kisewe, imo. Mtu akila vizuri, hata mimi nikila vizuri, nikaamka vizuri, nikawekwa hapa uwanja wa ndege, Ayubu akakaa Kawe, nikilenga on target watu wanashangilia. Ah, hutaki? Ah, subiri waje hapa.
Ali, ulienda na gari, umerudi na ndege, tafsiri yake hii ni nini?
Tuna mechi hapa siku ya Jumatano dhidi ya Namungo Football Club, na nimwambia tumekuja kuwatengenezea mashabiki wetu kitu kizuri kwenye mchezo huo. Kwa lazima ilikuwa nitangulie kwa ajili ya kuandaa logistic ili hawa mashujaa wetu ambao wamesafiri umbali mrefu wakifika wakute kila kitu klabu yao imeshakiandaa kwa wao kuelekea kwenye mchezo wa Jumatano. Kwa hiyo viongozi tulikuja kwenye eneo kwa sababu kuandaa huo mchezo wa siku ya Jumatano dhidi ya Namungo.
Lakini kuna taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii, kuna mashabiki ambao mmewaacha kule, mmewatelekeza. Mmeshaipata hii taarifa?
Taarifa nimeiona baada ya kushuka hapa, na kimsingi mimi mwenyewe na mkurugenzi wa matawi na wanachama ndugu Haji Mfikirwa, alfajiri ya leo ambako msafara ule uliondoka pale Kigali Rwanda, mimi na Haji kuanzia majira ya saa 11 tulikuwa pale. Unaelewa eh? Mabasi yote yaliondoka kasoro mabasi ya Geita. Mimi na Haji tulikuwa tuko pale, yalibaki pale, na wenyewe wanasema Geita palikuwa karibu kutoka Geita kuelekea Kigali kuelekea Geita, tofauti na safari ya kutoka kule kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo walikubaliana waondoke saa 2 kamili asubuhi. Yabakia mabasi manne pale ya Geita, na baada ya muda kufika tukawasiliana nao wakawa wameondoka. Kama kuna hayo malalamiko ambayo yametokea pale, ni malalamiko ya niseme malalamiko ya kikolo, yani malalamiko ya watu ambao wanatafuta faraja. Unajua sisi tumetengeneza jambo ambalo ndio kwa mara ya kwanza barani Afrika limefanyika, kusafirisha mashabiki idadi kubwa namna ile kwenda kwenye mchezo wa ugenini. Kwa maumivu haya kwa watu wengine hayawezi kupona kwa haraka. Hawezi kupona tu ghafla wakasahau kwamba Yanga wametengeneza rekodi hii kubwa. Yanga ina mashabiki bora ambao wameivunja hii rekodi. Sasa.